Mimi sijaikatana na mapenzi yako na yako yako. Kuna mengine mazuri, kuna mengine mabaya, lakini majority of them in the current world mengi ndio yako na mushkil kidogo. Ukipatana na dem kama boy child na mpendane, mtu anaishi kwake, labda umepatana mtu anaishi kwake, mkaagree siku moja ni aje, si tuishi pamoja. The first mistake you will make in your life as a boy child ni kuitikia kuhama, uende uhamishe vitu zako zote, uende ukakae kwa nyumba yake, upeleke kwa nyumba yake. That is the biggest mistake you'll ever make, my friend. Na najua wengi ninapoongea hii story, wengi wanajua ni ukweli, na kama unajua ni ukweli, please click hapo una like your video. Kwa sababu ukienda kwa hiyo nyumba, my friend, mkosane kidogo, udem atakufukuza na utatoka bila kitu. Mtu anawekea kwa nguo zake kwa paper bag, ama unazikuta pale nje na kabag. Sana sana hata si bag, paper bag. Na huwezi ambia landlord kitu kwa sababu hizo vitu si zako. Huwezi ambia landlord, anakujua wewe, anajua demu, wewe hakujui. Usikawahi thubutu. Afadhali hata kama nyumba yako ni ndogo, either muhamie kwenye nyumba ndogo, la sivyo chukua, endeni mtafute nyumba, ende utafute nyumba nyingine kubwa, nyote muhame muende mahali pengine pamoja. Lakini ukiwahi fikiria ati kwa sababu nyumba yake ni kubwa uhamishe vitu zako upeleke kwake, utalia na moja. Unakuta nguo twako tumechukuliwa, tumewekwa kwa paper bag vizuri na tumewekwa hapo nje, unafukuzwa kama umbwa. Uanza kuja kutuambia women are bitches, sijui what, kala kolo kolo. That is your mistake as a boy child. That is your blunder. That is your blunder. So wakati nakwambia, unaona nikikwambia tafuta pesa kabla utafute dem, na uwaga na kusaidia na wewe hujui. Unaona mahaba, mimi naona shida mbele kwako. Usikawahi. Usikawahi. Ukiona Sniper akiimba ile ngoma ya ati mwanaume ni pesa, anajua kwanza ni do. Actually mimi huongea na hao ma elders, wale wazee wa at least old age kidogo kuniliko, for advice. Ananiambia, bro, kijana, tafuta pesa, hizi vitu zingine zitajileta. So unapoanza story ya mapenzi bro, hebu fikiria sana, fikiria sana, fikiria sana, kwa sababu hizi ndizo blunder zinafanya tunashinda hapa tuki drag au yani hausongi mbele, hausongi nyuma. Unakaa hapo katikati, unasonga mbele kidogo, unarudishwa nyuma. Usiwahi fikiria kuhamisha vitu zako ama bidhaa zako upeleke kwa dem ati kwa sababu nyumba yake ni kubwa. Usiwahi boy child, usiwahi. Hama. Hama na uhamie nyumba ingine ambayo sasa wewe ndio unajulikana na landlord, wewe ndio mwenye hiyo nyumba. Wacha kuniambia ni mahaba, ati mahaba imenoga, my friend, itakuchokesha hiyo kitu. Hama hata utakuwa na say kwa hiyo nyumba. Usiwahi hata siku moja fikiria hata ati kwa sababu ni mapenzi, huyu demu hamtawahi kosana, sijui nini, sijui nini. Yaani unakuta roho imeyeyuka, imechemka, unasikia yenyewe huyu demu hata kukukosea ama nini. Akikwambia kitu mnasema. Unapohamisha hizo ma 7 sita zako upeleke kwa nyumba yake, hazitatoka. Wewe ndio utatoka kijana. Alafu kuja kutupatia story. Mademu wa siku hizi usiwaamini, mademu nini. Nimekuambia mapema, sisi tume experience. Ndio maana tunakuambia, sitaki branda vitu. Mimi mtu asitaki kuja kuniambia vitu ambazo mimi nawaambiaga mnakuja kuniambia. Na nimeona maboi hapa, mimi nimepitia kwa hiyo story. Na nimeshinda hapa nikikuhadithia bro. Usitaki kuja kuniambia for advice. Usiwahi hamisha vitu zako upeleke kwa dem. Chukua nyumba, Ingine, tafuta nyumba ingine, muhamie nyote pamoja kama yako ni ndogo. Usiwahi toka bila ene brother, bila ene.